Wa maisha yake. Kutoka kaunti ya Makueni, jina langu ni Steven Nzioka.
Kutoka Makueni tuelekee Marsabit ambako mke wa gavana wa kaunti ya Marsabit Alamitu Jattani aliongoza hafla ya kuadhimisha mwisho wa siku 16 kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Wakazi wa Moyale walishiriki katika matembezi ambayo yaliyoandaliwa katika mitaa ya Moyale yakilenga kushirikisha jamii katika mazungumzo na kuangazia kuenea kwa athari mbaya za dhulma za jinsia. Mbali na hafla hiyo, Alamitu Jattani alisherehekea kuhitimu kwa wasichana 196 kutoka kambi ya wasichana iliyolenga kutoa mazingira ambapo wasichana wadogo wameweza kujifunza mbinu maalum za maisha na kupata maarifa kupitia mpango wa Gadis Game. Kambi ya wasichana ilikuwa programu za ushauri na shughuli za kukuza ukuaji wa kibinafsi kwa wasichana.
I just want to congratulate the First Lady for the amazing work she has done, advocating for the girl child, women empowerment, and of these bad practices within our community. I must say she has really done so, so well. In fact, Marsabit has become a center of benchmark whereby many counties have come to learn from her, and we are so proud of her.
Ninajua kulingana na event ya leo nitatoka na mengi, nitajifunza mengi, kwa sababu mimi naona anafanya jambo zuri, na hata tutakaporudi nyumbani kama tulivyokuwa tukijadiliana, nimemwambia nafikiri tukirudi nitamtafuta First Lady wa Tana River na mwenzangu activist wa anti-FGM Sadia Hussein, tukae hata na sisi hebu tuone yale ambayo tutajifunza hapa leo kama tutayapeleka Tana River, ili nasi tuone yatatusaidia kivipi.
In our county, the issue of FGM, early marriage, and wife beating is rampant. So we want to sensitize our community against these harmful issues. And we join the rest of the world as Marsabit to say that we are, at this time, the things that are primitive in our society should be done away with.
Na huku ulimwengu ukiadhimisha miaka 75 tangu kuwekwa kwa mkataba wa kimataifa wa kulinda haki za